Oi, mambo ni vipi mfuatiliaji wa UoI TV? Hii ni Entertainment Cocktail na leo nimekuandalia throwback ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Davido. Mimi naitwa Dreams Merchant. Number 1 Remix ni nyimbo ya msanii Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Davido, msanii kutoka Nigeria. Baada ya toleo la kwanza la nyimbo hiyo iliyofanyika mnamo Januari 6 mwaka 2014, mikono ya mtu mzima Shady Clever kutoka Barnes Record, huku kichupa chake kishutiwa na mtaalam Clarence Peter of Capital Dreams. Hii ni nyimbo iliyomtambulisha Diamond Platnumz vizuri sana katika bara la Afrika, hasa katika nchi ya Nigeria. Tanzania to Lagos, I go make you famous. Hii ni mistari ya mtu mzima Davido, ipo katika nyimbo ya number 1 remix ya kwake Diamond Platnumz, na huu unakuwa ni kama ni utabiri ambao unasema kwamba Diamond atakuja kuwa ni msanii mkubwa sana Afrika na duniani kote kwa ujumla. Usiku wa Disemba 7 mwaka 2014, Tanzania ilichukua headline kwenye vyombo mbalimbali vya habari, na hii ilikuwa ni baada ya Mtanzania Idris Sultan kufanikiwa kushinda shindano la Big Brother Hot Shot mwaka 2014. Usiku huo baada ya ushindi wa Idris Sultan, Diamond aliposti tuzo aliyoshinda Nigeria. Baada ya matukio hayo kufanyika, hitmaker wa single ya Skeleu, mtaalam bwana Davido aliposti katika peji yake akaandika hivi. Posti ya Davido ilisomeka hivi: "And they cheat again", ikiwa inamaanisha kwamba wametudanganya tena. Hii ikawa kama ni dhihaka kwa Tanzania kwamba haiwezekani kushinda tuzo hiyo, kitu kilichozua maswali na mijadala mbalimbali kwa Watanzania. Baada ya muda mfupi, Davido alifuta posti yake na Diamond alipofanya mahojiano na vituo mbalimbali vya habari alisema kwamba hakupendezwa na maneno aliyoyaandika Davido na alisisitiza kwamba hicho ndio sababu au ndio chanzo cha wao kutokuelewana. Waswahili husema kwamba wagombanao ndio wapatanao. Mpaka sasa Diamond Platnumz pamoja na Davido ni marafiki na hakuna beef kati yao. This is the end for today in the history short back.